بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. قوله ثم يستفتح، هنا ثم يستفتح سرا فيقول سبحانك اللهم وبحمدك، kisha atafungua sala kwa siri asome dua hii subhanaka allahumma bihamdik. Wa maana subhanaka allahumma ay unazzihuka tanziha laiqa bijalalika ya Allah, na kutakasa utakaso wenye kufanana na utukufu wako ewe Allah. Wa qawluhu bihamdik qila maanahu ajma'u laka baina at-tasbihi walhamdi, na kukusanyia baina ya tasbih kukutakasa, walhamdi na kukusifu. Watabaraka smuka, na limetukuka jina lako. Ail barakatu tunalu bidhikrika, baraka hupatikana kwa kutajwa kwako. Wataala jadduk ay jallat adhamatuka, umetukuka ukubwa wako na utukufu wako. Wala ilaha ghairuka ay la maabuda fil ardi wala fis samai bihaqqin siwaka ya Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki katika ardhi wala mbinguni isipokuwa wewe ewe Allah. Wayajuzu listiftahu bikulli ma warada, inajuzu kufungua sala kwa kila dua iliyokuja katika dua hizi, si moja wala si mbili, ni nyingi zimekuja. Adiyatul istiftah Sheikh Albani amezitaja takriban 6 au 5 katika sifatu salatihi. قال الشيخ العباد حفظه الله: الاتيان بدعاء الاستفتاح سرا بعد تكبيرة الإحرام وقبل القراءة من سنن الصلاة ومستحباتها. Kuleta kusoma dua ya kufungulia sala kwa siri baada ya takbiratul ihram na kabla ya kusoma Fatiha, hii ni katika sunna za sala, ni katika mambo ya sunna. Wadalilu lilitiani bihi sirran, na dalili ya kuleta dua hii kwa siri hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha kabbara fi salati sakata hunayya qabla an yaqra'a, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akileta takbira tul ihram katika sala hunyamaza kidogo kabla hajaanza kusoma Fatiha. Faqultu ya Rasulullah bi abi anta wa ummi araaita sukutaka baina at-takbiri wal qira'ah ma taqulu ya Rasulullah, na kukomboa kwa baba yangu wewe na mama yangu, unaonaje hivyo unavyonyamaza baina ya takbiratul ihram na kusoma Fatiha, unasoma nini? Qala aqulu Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas Allahumma ighsilni min khataayaya bithalji wal ma'i wal barad. E Mola wangu niweke mbali, weka mbali baina yangu na baina ya makosa yangu kama ulivyoweka mbali baina ya mashariki na magharibi. Allahumma naqqini min khataayaya, e Mola wangu nitakase na madhambi yangu, kama yunaqqa thawbul abyadu min ad-danas, kama inavyotakaswa nguo nyeupe na taka. Allahumma ighsilni min khataayaya bilthalji walmai walbarad, e Mola wangu nioshe na madhambi yangu kwa thalji na maji na barad. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lahu. Qala wa hadha ad-du'a min siyagh al-istiftah ath-thabita an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dua hii ni katika matamshi ya dua za kufungulia sala zilizothubutu kutokana na mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. قال هذا الذكر الذي ذكره المصنف المشتمل على أربع جمل.
Huwa min siyaghi listiftahi thabita. Dhikri hii aliyoitaja musannif rahimahullah inayokusanya jumla nne ni katika matamshi ya kufungulia sala yaliyothubutu. Hii subhanakallahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Wa huwa an Umar wa Aisha wa Abi Sa'id radhiyallahu anhum, wanzuru irwa al-ghalil. Wa ma'na subhanaka allahumma bihamdik unazzihuka ya Allah amma la yaliqu bijalalik, na kutakasa ewe Allah na kila kisichofanana na utukufu wako, wa uthni alaika, na nakusifu. Wa fil jam'i baina at-tasbih wat-tahmid tanzihu Allah subhanahu wa ta'ala an kulli ma la yaliqu bihi, katika kukusanya baina ya tasbih na tahmid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ndio tasbih na tahmid. Hii kuna kumtakasa Allah azza wa jalla na kila lisilofanana naye, wa ithbatu kulli kamalin yaliqu bihi, na pia kuna kuthibitisha kila ukamilifu unaofanana naye. Idhan subhanaka Allahumma bihamdik inakumtakasa Allah na kila kisichofanana naye, lakini pia inakumsifu Allah na kumthibitishia ukamilifu unaofanana naye. Watabarak ala wazni tafaala, hii tabaraka iko katika wizani wa tafaala min albaraka. Tabaraka inatoka na neno baraka. Wa kullu khairin wa baraka innama yunalu bidhikrihi subhanahu wa ta'ala, kila khairi na baraka hupatikana kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala azza wa jal, ala bidhikri llahi tatma'innul qulub, fahamuni kwa kumtaja Allah ndipo nyoyo zinapopata utulivu. Waqala ta'ala fadhkuruni adhkurkum, nitajeni nitakutajeni. Waqala sallallahu alaihi wasallam mathalu alladhi yadhkuru rabbah walladhi la yadhkuru rabbah mathalu alhayyi walmayit, mfano wa mtu anayemtaja Mola wake na mtu ambaye hamtaji Mola wake ni mfano wa aliye hai na aliyekufa. Mathalu alladhi yadhkuru rabbah walladhi la yadhkuru rabbah mathalu alhayyi walmayit, mfano wa mtu anayemtaja Mola wake na mtu mwingine asiyemtaja Mola wake ni mfano wa aliye hai na aliyekufa. Yani anayemtaja Mola wake ndiye aliye hai, asiyemtaja Mola wake ni aliyekufa. Rawahu al-Bukhari min hadithi Abi Musa. ويحتمل أن يكون المراد بالاسم الأسماء فيكون من قبيل إضافة المفرد إلى معرفة فيعم، فيكون من قبيل إضافة المفرد إلى معرفة فيعم، كقوله تعالى وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Asema hii inawezekana kuwa muradi ni moja katika majina ya Allah, inakuwa katika upande wa kutegemezewa mufrad kwenye maarifa. Mufrad inapotegemezwa kwenye maarifa inaenea mufradi hiyo, kama hii wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, haifasiriwi mkijaribu kuhisabu neema ya Allah, inafasiriwa mkijaribu kuhisabu neema za Allah, kwa sababu mufrad udhifa ila maarifa ya ummu, hii mufrad inaenea inakuwa kwa maana nyingi. Mkijaribu kuzihisabu neema za Allah hamwezi kuzidhibiti. Wa ta'ala jadduka ay jallat 'azamatuka, wa huwa mithlu qawlihi ta'ala wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada, na kwamba yeye Allah mtukufu umetukuka, ametukuka Mola wetu, hajafanya mke wala mtoto. Jallat 'azamatuka. Wa hadhihi alkalimatu athalath allati jaat fi hadha ad-du'a wa hiya subhanaka ta'ala la tuqalu illa lillahi ta'ala. Matamshi haya matatu hayasemwi isipokuwa kwa Allah mtukufu, subhanak wa tabarak Wa ta'ala. Hadhihi alkalimat la tuqalu illa lillahi ta'ala, fala yuqalu lighairihi subhanaka wa tabarakta wa ta'alaita, wala subhanahu wa tabaraka wa ta'ala. Haisemwi kwa asiyekuwa Allah subhanaka wa tabarakta wa ta'alaita, wala subhanahu wa tabaraka wa ta'ala, haisemwi hii isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala ilaha ghairuk, ay la ma'buda haqqun illa anta, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Wa huwa mithlu kalimati al-ikhlas la ilaha illa Allah, hii ni mfano wa kalimati al-ikhlas la ilaha illa Allah, ndio la ilaha ghairuk, mfano wake ni kama la ilaha illa Allah. Wal maana nafyu al-ibadati an kulli ma siwa Allah, ni kukanusha ibada kufanyiwa kila kisichokuwa Allah. Wa ithbatuha lillahi wahdah, na kuthibitisha ibada kwa Allah peke yake ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa. قد ثبت دعاء الاستفتاح عن النبي صلى الله عليه وسلم بصيغ متعددة. Imethubutu dua ya kufungulia sala kutokana na Mtume sallam kwa matamshi mengi. Minha as-sighatani almutaqaddimatani, katika matamshi haya ni haya matamshi mawili yaliyotangulia. Walmusalli yati bi ahadiha fi salatihi, mwenye kusali analeta moja katika matamshi hayo katika sala yake. Wala yajma'u bainaha fi salatin wahida, wala hakusanyi baina ya matamshi hayo katika sala moja. Kama amehifadhi yote siyaghu dua adiyat alistiftah, analeta kila moja katika sala yake, hayakusanyi pamoja sighatani au thalath siyagh katika sala moja. Qawluhu thumma yata'awadhu sirran, kisha atasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim kwa siri. Fayaqulu a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa kaifa ma ta'awadha min al-warid fahasan, vyovyote anapojilinda na shaitani katika matamshi yaliyokuja ni nzuri. Wa kaifa ma ta'awadha min al-warid fahasan. Yati al-musalli bil-isti'adha qabla al-qira'a, ataleta mwenye kusali isti'adha, kutaka hifadha kwa Allah na huu shaitan kabla ya kusoma Fatiha, bi ayi sighatin thabita an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sigha lolote, tamshi lolote lililothubutu kutokana na mtume wa Allah azza wa jalla. Fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim, ay idha aradta qira'atahu, ukitaka kusoma Qur'ani taka hifadha kwa Allah na huyu sheitani mwenye kuwekwa mbali na rehma. Kwa hiyo hii ni kila wakati, aidha nje ya sala au ndani ya sala, ukitaka kusoma Qur'ani, Fatiha au sura nyingine, uanze na hii isti'adha. Qala Ibn Kathir fi tafsiri hadhihi al-aya, wa hadha amru nadbin laysa biwajib, hii ni amri ya sunna, sio ya wajib. Wa hadha amru nadbin laysa biwajib, hii ni amri ya sunna, sio ya wajib. Hii fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Haka al-ijma' ala dhalik Abu Ja'far ibn Jarir at-Tabari wa ghayruhu min al-a'imma, wamepokea ijma' ittifaqi ya maulama kwa hilo, Abu Ja'far ibn Jarir na wengineo katika maimamu, isipokuwa baadhi ya maulama wasema hii isti'adha ni katika wajibati, ni katika wajibati za sala hii kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla ya Fatiha ni katika wajibati za sala. Sheikh Albani anasema kila raka, kila raka. Sheikh Ubaid al-Jabiri hafidhahullah anasema raka ya mwanzo inatosha isti'adha, huisomi tena katika raka nyingine. Lakini Sheikh Albani anasema kila raka ni wajibu kusoma isti'adha kabla ya basmala na Fatiha. Qawluhu thumma yubasmilu sirran, kisha atasoma bismillahir rahmanir rahim kwa siri. Walaysat min al-Fatiha wala ghairiha, na hii basmala Si katika Fatiha wala si katika sura nyingine, bali hiya ayatun min alqur'ani qablaha, bali hii ni moja katika aya za Qur'ani kabla yake, wa baina kulli surataini, na ni baina ya kila sura mbili, siwa Baraa wal Anfal. Hii bismillahir rahmanir rahim asema walaysat min al-Fatiha, si aya katika suratul Fatiha wala ghairiha, wala si aya katika sura nyingine, bali hiya ayatun min al-Qur'ani qablaha, bali hii ni aya katika Qur'an kabla ya sura, wa baina kulli surataini, na iko baina ya kila sura mbili, siwa surati Baraa wal Anfal, isipokuwa surati Baraa na al-Anfal ndio haikuwekwa hiyo basmala. Yani Baraa peke yake, Baraa peke yake ndio haikuwekwa hii bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu ni aya ambayo inafanya baraa na makafiri, inaepukana Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wanatabarra na kuepukana na makafiri, na ni sura ambayo inaamrisha vita, kuwapiga vita makafiri. Kwa ndio maana Allah hakuweka bismillah, masahaba hawakuweka hapa bismillahir rahmanir rahim katika sura hii Al-Baraa, lakini katika Anfal ipo hii basmala. Qala dalilu qira'ati al-basmala sirran hadithu Anas radhiyallahu anhu, dalili ya kusoma bismillahir rahmanir rahim kwa siri ni hadithi ya Anas radhiyallahu anhu qal sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa Abi Bakr wa Uthman wa Umar wa Uthman falam asma' ahadan minhum yaqra'u bismillahir rahmanir rahim. Nilisali na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar nyuma ya mtume nyuma ya Abu Bakar na Umar na Uthman, sijasikia yoyote katika hao akisoma bismillahir rahmanir rahim kwa dhahiri, Sijasikia yoyote katika hao akisoma bismillahir rahmanir rahim kwa dhahir, lakini kwa siri wanasoma. Kwa siri ni lazima kusoma bismillahir rahmanir rahim, lakini hawakuwa wakisoma kwa nguvu hii bismillahir rahmanir rahim, Mtume na Abu Bakar na Umar na Uthman. Baadhi ya masahaba walikuwa wakisema kwa nguvu katika baadhi ya sala. Nyakati nyingine ahyanan baadhi ya masahaba akiwemo Abu Huraira alikuwa akisema kwa nguvu ahyanan, sio mara zote. Na hii ni kuonesha kwamba walimsikia mtume, si kwa sababu ya ijtihadi zao. Ina maana kwamba mtume mara nyingine alisoma kwa nguvu hiyo basmala, lakini mara nyingi alikuwa akisoma kwa siri bismillahir rahmanir rahim. Kwa ndio maana baadhi ya maulama wasema mara nyingine mtu anatakiwa aiseme kwa dhahir, kwa nguvu, Imam mara nyingine ahyanan aisome kwa nguvu hii bismillahir rahmanir rahim, lakini kuiwacha kabisa au kuisoma kila siku kwa nguvu, sasa hii ndio inakuja mukhalafa. Hii ndiyo kukhalifu. Kila siku unaisoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim na Fatiha, sema hii ni katika mukhalafa. Lakini mara nyingi mtume alikuwa akiisoma kwa siri na masahaba na makhalifa hawa wake radhiyallahu ta'ala anhum. Albasmala ayatun min alquran. Sheikh Al-Abbad hafidhahullah sema bismillahir rahmanir rahim ni aya katika Quran. Wa hal hiya ayatun min kulli sura, je hii ni aya ya kila sura? Au ayatun mustaqillatun lilfasli baina suwar, au ni aya pekee kwa imewekwa kwa ajili ya kupambanua baina ya sura hizi. Wa hal hiya ayatun min surati al-Fatiha au laysat minha, na je hii ni moja katika aya za suratul Fatiha au si katika aya za sura hii? Aqwalu li ahli ilmi, kuna kauli nyingi za ahli ilm. Wayadullu ala annaha min alquran anna as-sahabata adkhaluha fi al-mushaf, inafahamisha kwamba hii ni aya katika Qur'ani bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu masahaba wameitia katika mushaful Uthmani. Walam yudkhilu fihi illa ma huwa Qur'anun, hawakuingiza katika mushaf isipokuwa kitu ambacho ni Qur'an. Kwa masahaba wameingiza hii bismillahir rahmanir rahim katika mushaf kuonesha kwamba ni aya katika Qur'an.
Wajaa fi sunani Abi Dauda bisanadin sahihin an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la ya'rifu fasla as-sura hatta tanzila alayhi bismillahir rahmanir rahim. Alikuwa mtume hajui farqa ya sura mpaka ishuke kwake bismillahir rahmanir rahim, ndipo anajua kwamba hii ni sura nyingine inayofuatia. Wala khilafa baina ahli alilmi fi anna albasmalata ba'dhu ayatin fi athna'i surati an-naml. Hakuna khilaf baina maulama kwamba basmala ni baadhi ya aya katikati ya suratu an-namli. Hii basmala ipo, kwa hiyo ni baadhi ya aya katika sura hii suratu an-naml, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo hakuna khilaf baina ahli ilmi kwamba hii basmala ni baadhi ya aya katika sura hiyo. Wa suratul Fatiha 7 ayat, suratul Fatiha ni aya 7. Faman qala min al-ulamai innaha ayatun min al-Fatiha adda al-basmalata fi sabi, anayesema katika maulama kwamba basmala ni aya katika suratul Fatiha, anaihesabu hii basmala katika aya hizo 7, anaihesabu katika aya hizo 7 hiyo bismillahir rahmanir rahim. Na baadhi ya masahif au ajzaa hizi imeandikwa kwamba bismillahir rahmanir rahim moja, yani aya ya mwanzo, alhamdulillahi rabbil alamin mbili, aya ya pili. Kwa hiyo anayesema kwamba hiyo ni katika Fatiha anaijalia Fatiha ni aya 7 na moja ni hiyo bismillahir rahmanir rahim. Waman qala innaha laysat min al-Fatiha, na anayesema kwamba basmala si katika Fatiha, ja'ala as-sabi'ata ghairi al-maghdubi alayhim waladhdallin, huijalia aya ya 7 ni hii ghairi al-maghdubi alayhim waladhdallin, ndiyo aya ya 7. ومما استدل به على أن البسملة ليست آية من الفاتحة قوله ومما استدل به على أن البسملة ليست آية من الفاتحة قوله صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي. Katika dalili zinazochukuliwa kwamba basmala bismillahir rahmanir rahim si moja katika aya za suratul Fatiha ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi alhadithi alqudsi. Qala Allah azza wa jalla qusimati salatu baini wa baina abdi nisfain wa li'abdi ma sa'al, imegawanywa Fatiha baina yangu na baina ya mja wangu nusu mbili. Qusimati salatu baini wa baina abdi nisfaini, imegawanywa Fatiha baina yangu na baina ya mja wangu nusu mbili. Wali abdi ma saal, na ana mja wangu hivyo alivyoomba. Katika majina ya suratul Fatiha ni as-salah, ni katika majina ya suratul Fatiha. Suratul Fatiha ina majina mengi, katika majina hayo ni as-salah. Imegawanywa suratul Fatiha baina yangu na baina ya mja wangu nusu mbili. Wali abdi ma saal, na ana mja wangu hivyo alivyoomba. Fa idha qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, mtu akisema alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allahu azza wa jalla qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfain, nimeigawanya Fatiha baina yangu na baina ya mja wangu nusu mbili. Qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfaini, nimegawanya Fatiha baina yangu na baina ya mja wangu nusu mbili. Wali abdi ma saal, na ana mja wangu hivyo alivyoomba. Fa idha qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allahu ta'ala hamidani abdi, akisema mja wangu alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anasema amenisifu mja wangu. Alhaditha rawahu Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, falam yadhkur albasmala, Allah hajataja bismillahir rahmanir rahim, ameanzia akisema mja wangu alhamdulillahi rabbil alamin. Na dalili hii pia ameitoa Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah katika tafsiri yake ya suratul Fatiha kuonesha kwamba bismillahir rahmanir rahim si aya Katika suratul Fatiha kwa hadithi hii alhadithu alqudsi. Qawluhu watusannu kitabatuha awail alkutub kama katabaha Suleiman alayhi salam, na ni sunna kuandikwa mwanzo wa vitabu au mwanzo wa barua kama alivyoandika Suleiman alayhi salam, wa kama kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yafalu, na kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya, akiandika katika barua zake. Nabii Suleiman pia ameiandika hiyo. Kwa hiyo Mtume sallam pia ameandika mwanzo wa barua zake anazowapelekea wale wafalme wa nchi zile alizotaka kuzifungua. Watudhkaru fi ibtidai jamii al-af'al, na hutajwa na husomwa hiyo mwanzo wa vitendo vyote. Wa hiya tatrudu shaitana, na hiyo basmala inafukuza shaitan. Qala Ahmadu la tuktabu amama ash-shi'ri wala ma'ahu, haiandikwi mbele ya mashairi wala pamoja na mashairi. Hii bismillahir rahmanir rahim la tuktabu amama ash-shi'ri wala ma'ahu, haiandikwi mbele ya mashairi wala pamoja na mashairi. Washairi wote wanaanza tu mashairi yao bila kuandika basmala. Mashairi si nadhmu ya vitabu si hizi andhimatul kutub. Mashairi hayo yanayoimbwa hayaandikwi bismillahir rahmanir rahim. قال الشيخ العباد وكما يأتي المسلم بالتسمية قبل القراءة يأتي بها في أول الكتب والرسائل. كما مسلم anavyoileta hiyo tasmia bismillah kabla ya kusoma Quran, pia anaileta mwanzo wa vitabu na rasail, wa fi ibtidai al-af'al, na mwanzo wa vitendo. Wal maana anna al-muslima ya'ti bil basmala tabarrukan bismillah wa musta'inan billahi fi qira'atihi. Maana yake ni kwamba Muislamu analeta hii bismillahir rahmanir rahim kwa kutaka baraka kwa jina la Allah na hali ya kutaka msaada kwa Allah fi qira'atihi, katika kusoma kwake Quran. Wakadhalika alhalu fi ayi shay'in, na ni hivyo hivyo hali katika kila jambo. Yati bitasmiyati qablahu, analeta hii tasmia kutaja jina la Allah kabla ya jambo hilo. Yati biha, analileta tabarrukan, kwa kutaka baraka, wasiana, na kutaka msaada, wa tardan lishaitan, na kwa ajili ya kumfukuza shetani. Ma dhakarahu almusannif an Ahmad annaha la tuktabu amama ash-shi'ri wala ma'ahu, fadhalika likawni ash-shi'ri madhinnatu al-hajwi wal-fuhshi wa sayyi al-qawl. Aliyotaja musannif kutokana na Imam Ahmad kwamba bismillahir rahmanir rahim haiandikwi mbele ya mashairi wala pamoja na mashairi, na hilo ni kuwa shairi ni mahali pa maneno machafu, wasayil qaul, na maneno mabaya, alhajwi walfuhshi wasayil qaul, maneno mabaya yaliyo katika mashairi, ndiyo maana haiandikwi hiyo bismillahir rahmanir rahim. Mashairi yana urongo, mashairi yana maneno machafu ha? Nakupenda silali, ulali vipi? Urongo mtupu. Fa idha kana ash-shi'ru fi haqqin wa da'watin ila huda, ikiwa mashairi katika haki na da'wa kulingania uongofu, wa amrin bima'rufin wa nahyin an munkarin, na kuamrisha mema na kukataza munkar, wa nahwi dhalik, na mfano wa hayo, au ta'alifun fil ilmi nadhman, au kutunga katika ilmu nadhm, mashairi yale nadhmu yanatoka katika ilmu, mashairi ya nahwu kama mulhatul i'rab, mashairi ya mustalah kama albayquniya, fala ba'sa bil ityani biha qablahu au fihi, hapo si vibaya kuleta hiyo bismillahir rahmanir rahim kabla yake au ndani yake, kwa sababu ni mashairi ya ilmu, mashairi ya da'wa. Min al ahadithi allati fiha tardu al tasmiya lishaitan, katika hadithi ambazo zinakufukuza shaitan. Min al ahadithi allati fiha tardu tasmiyati lishaitan, katika hadithi ambazo zina kufukuza hii basmala, kumfukuza shaitan. Hadithu Jabir radhiyallahu anhu fi sahihi Muslim annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul idha dakhala ar-rajulu baytahu fadhakara Allah azza wa jalla 'inda dukhulihi wa 'inda ta'amihi Qala ash-shaytanu la mabita lakum wala ashaa. Mtu akiingia nyumbani kwake akimtaja Allah azza wa jalla, bismillah, inda dukhulihi, wakati wa kuingia, wa inda taamihi, na wakati wa kula chakula, sheitani husema la mabita lakum wala ashaa, hakuna mahali pa kulala hapa wala hakuna chakula cha jioni. Mtu anapomtaja Allah anapoingia nyumbani kwake, sheitani huambia hivyo wenzake, wafuasi wake, anawaambia la mabita lakum wala ashaa, hakuna mahali pa kulala katika nyumba hii wala hakuna chakula, hatuwezi kula. Kwa sababu gani? Huyu mwenyewe alipoingia alisema bismillah, ndio inapofukuza sheitani hapo. Wa idha dakhala falam yadhkuri llaha inda dukhuli, mtu akiingia nyumbani na asimtaje Allah wakati wa kuingia, qala shaitanu, shaitani huambia wafuasi wake, adraktumul mabita, mmeshapata mahali pa kulala. Huyu anaingia hakutaja jina la Allah, adraktumul mabita, sasa mmepata mahali pa kulala, haya tuingieni. Wa idha lam yadhkuri llaha inda ta'ami, huyu asipomtaja Allah wakati wa chakula, qala adraktumul mabita wal asha, shaitani anawaambia wafuasi wake, mmeshapata mahali pa kulala na asha, chakula pia mmepata. Wa fi lafdhin wa in lam yadhkur isma Allahi inda ta'ami, asipotaja jina la Allah wakati wa chakula, wa in lam yadhkur isma Allahi inda dukhulihi, asipotaja jina la Allah wakati wa kuingia. Kwa hiyo mtu asipotaja jina la Allah wakati wa kuingia, wakati wa chakula, shaitani wanapata nafasi, shaitani wanapata nafasi ya kuingia na kulala. Hatuwaoni mashetani, si ndio? Mashetani wameumbwa kwamba hawaonekani. Kwa hiyo ni kwamba mtu asipotaja jina la Allah anakula na shaitani ataka hataki, anakula naye shaitani, akiingia chumbani anaingia naye, kila mahali anaingia naye. Kwa sababu nini? Hakutaja jina la Allah wakati wa kuingia, hakutaja jina la Allah wakati wa kula chakula. Hizi ni katika sunna za lazima, Hizi ni katika sunna za lazima. Wakati wa kula bismillah ni katika sunna za lazima, si sunna ambazo sio za lazima. Ni katika sunna za lazima kwa sababu ya kumfukuza shaitani, kwa sababu ya kutokula naye shaitani. Tusione kwamba ni mambo ya sunna tu, sio lazima. Ukiletewa lete lete, tayari unaanza. Ni lazima kusema bismillah, sio lete tu. Haya makosa tunayo sana, tunajuana. Tunajuana wakati walima kule kwenye maholi utamuona mtu kaa nao tu, alafu uanze angalia tu, waangalie kwenye midomo yao, hamna, ni nyama tu. Nyama iko wapi? Nyama iko wapi? Ndio mwanzo huo. Ndizi mbona hakuna hapa? Anaanza kula. Tunajuana subhanallah. Nataka tuzingatie haya mambo, ni ya lazima bwana. Lazima kusema bismillah, ukimaliza lazima alhamdulillah, wakati wa kula na wakati wa kunywa ni za lazima sunna hizi. Kama vile kula na mkono wa kulia. Kula mkono wa kulia ni lazima kwa Waislamu, sababu mkono wa kushoto ndio anaokula sheitani, mkono wa kushoto ndio anaokunywa sheitani. Kwa unapokula mkono kwa mkono wa kushoto au kunywa kwa mkono wa kushoto ni madhambi, kwa sababu unamuiga sheitani badala ya kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, unamuiga sheitani. Haya ni mambo ya sunna za lazima kwa kila Muislamu. Lakini utaona, angalia kule katika maholi, mtu anashika soda mkono wa kushoto, wala hajali, wala hajali, wala haoni. Subhanallah. Sasa wengine hawajui, wengine sijui ni dharau, sijui nini. Wallahu almusta'an. Wa sallallahu sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.